Changamoto ya kutokwa na harufu kali kinywani au kutoa harufu mbaya mdomoni inasababishwa na sababu mbalimbali. Jambo la kwanza, kuto kusafisha kinywa chako vizuri. Jambo la pili, kuwa na changamoto za asidi nyingi tumboni. Lakini pia jambo jingine ni kuwa na changamoto ya vidonda vya tumbo sugu. Ikiwa unapitia hali ya kutokwa na harufu kali kinywani, yani unakuwa hauko comfortable unapokuwa mbele za watu, chukua namba yangu profile nikupe program maalum kwa ajili ya kwenda kutibia chanzo cha tatizo lako na tatizo moja kwa moja. Share ujumbe huu kwa mtu ambaye unatamani aweze kupata tiba hii. Changamoto ya kutokwa na harufu kali kinywani au kutoa harufu mbaya mdomoni inasababishwa na sababu mbalimbali. Jambo la kwanza, kuto kusafisha kinywa chako vizuri. Jambo la pili, kuwa na changamoto za asidi nyingi tumboni. Lakini pia jambo jingine ni kuwa na changamoto ya vidonda vya tumbo sugu. Ikiwa unapitia hali ya kutokwa na harufu kali kinywani, yani unakuwa hauko comfortable unapokuwa mbele za watu, chukua namba yangu profile nikupe program maalum kwa ajili ya kwenda kutibia chanzo cha tatizo lako na tatizo moja kwa moja. Share ujumbe huu kwa mtu ambaye unatamani aweze kupata tiba hii. Changamoto ya kutokwa na harufu kali kinywani au kutoa harufu mbaya mdomoni inasababishwa na sababu mbalimbali. Jambo la kwanza, kuto kusafisha kinywa chako vizuri. Jambo la pili, kuwa na changamoto za asidi nyingi tumboni. Lakini pia jambo jingine ni kuwa na changamoto ya vidonda vya tumbo sugu. Ikiwa unapitia hali ya kutokwa na harufu kali kinywani, yani unakuwa hauko comfortable unapokuwa mbele za watu, chukua namba yangu profile nikupe program maalum kwa ajili ya kwenda kutibia chanzo cha tatizo lako na tatizo moja kwa moja. Share ujumbe huu kwa mtu ambaye unatamani aweze kupata tiba hii. Changamoto ya kutokwa na harufu kali kinywani au kutoa harufu mbaya mdomoni inasababishwa na sababu mbalimbali. Jambo la kwanza, kuto kusafisha kinywa chako vizuri. Jambo la pili, kuwa na changamoto za asidi nyingi tumboni. Lakini pia jambo jingine ni kuwa na changamoto ya vidonda vya tumbo sugu. Ikiwa unapitia hali ya kutokwa na harufu kali kinywani, yani unakuwa hauko comfortable unapokuwa mbele za watu, chukua namba yangu profile nikupe program maalum kwa ajili ya kwenda kutibia chanzo cha tatizo lako na tatizo moja kwa moja. Share ujumbe huu kwa mtu ambaye unatamani aweze kupata tiba hii. Changamoto ya kutokwa na harufu kali kinywani au kutoa harufu mbaya mdomoni inasababishwa na sababu mbalimbali. Jambo la kwanza, kuto kusafisha kinywa chako vizuri. Jambo la pili, kuwa na changamoto za asidi nyingi tumboni. Lakini pia jambo jingine ni kuwa na changamoto ya vidonda vya tumbo sugu. Ikiwa unapitia hali ya kutoka